Ninamshukuru Mungu aliyetupa nafasi tena jioni ya leo kusikia maneno yake. Najua lipo kusudi la Mungu sio bure. Amen. Mwambie jirani yako lipo kusudi la Mungu sio bure. Amina. Basi tujifunze maneno ya Mungu kwa ufupi kadiri Roho atakapotuongoza. Na neno la Mungu limeshaombewa tayari. Tutajifunza maneno ya Mungu kuhusu hazina zilizositirika katika hekima. Kama unaandika, somo la leo linasema hazina zilizositirika katika hekima. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukizungumzia maana ya neno hazina, maana yake ni vitu vya thamani vilivyotunzwa vizuri kwa ajili ya. Hazina ni vitu vya thamani. Hazina ni kitu ambacho ni cha thamani kwako na kimetunzwa vizuri kwa ajili ya aidha kwa ajili ya watu wengine au kwa ajili yako kwa matumizi ya baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tukisema neno hazina, maana yake ni hiyo. Hazina ni kitu cha thamani. Hauwezi ukakitunza kitu ambacho sio cha thamani alafu ukakiita hicho ni hazina yako ya baadaye, sio kweli. Ndio maana hata ukifuatilia wengi wana akaunti benki, wengine wanajua wanachimbia hela chini. Hivyo ni vitu vya thamani ambavyo mtu anavitunza kwa ajili ya matumizi ya baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kusitirika maana yake ni kuficha au kufichika. Kwa hiyo hazina ni lazima kwanza iwe ni ya thamani, halafu vile vile itunzwe au ifichwe sehemu ambayo haitavurugwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hazina ni vitu vya thamani. Sasa tukija kwenye maana ya neno hekima, hekima ni uwezo wa kutumia maarifa, ufahamu na uzoefu kwa njia sahihi ili kufanya maamuzi bora na yenye busara. Kwamba hekima ni uwezo wa kutumia maarifa, ufahamu na uzoefu kwa njia sahihi ili kufanya maamuzi bora na yenye busara. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kupitia hekima tutaona baadhi ya vitu ambavyo vimefichika huko kwenye hekima. Tunataka tujue kwenye hekima kuna vitu gani ambavyo vimejificha huko na ni vya thamani kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tusome kitabu cha Mithali sura ya 8 mstari wa 12. Mithali sura ya 8 mstari wa 12. Mithali sura ya 8 mstari wa 12, karibu.
Nitasoma Biblia inasema, mimi hekima nimefanya werevu kuwa kao langu, natafuta maarifa na busara.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Hekima haiji hivi hivi. Hekima inaambatana na vitu vichache hapa vimetajwa. Kwamba hekima inahusisha maarifa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Tukisema maarifa tuna maana ya ujuzi au vitu unavyovipata, unavyofundishwa, hayo ni maarifa. Hapa tupo hapa kupata maarifa, si ndio? Kwa hiyo maarifa ni ujuzi, unafundishwa ni vile unavyofundishwa, tunapewa maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hekima pia inahusisha neno ufahamu. Kufahamu sasa ni nini? Kufahamu ni kuelewa yale uliyofundishwa. Kwa lugha nyingine, kufahamu ni kuelewa maarifa uliyoyapokea, umeelewa vipi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo ndio maana ya ufahamu. Lakini pia hekima imebeba busara. Busara ni namna ambavyo unaweza ukaamua maamuzi kwa utulivu, kufikiria kwa utulivu wa hali ya juu na kufanya maamuzi kwa wakati sahihi, lakini maamuzi sahihi kwa wakati sahihi na kwa utulivu. Bwana saidie sana. Kwa hiyo ukiyajumlisha hayo maneno matatu yapo kwenye hekima. Sasa katika hayo kuna hazina gani zimesitirika huko? Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja wapendwa katika Bwana. Amina. Lakini katika haya ziko hekima nyingi duniani ambazo tunatakiwa tuzifahamu. Kuna hekima ya kimungu. Hekima ya kwanza ambayo Ni ya msingi na hekima ya kweli ni hekima ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Hekima ya kimungu hii inatufundisha kutofautisha mema na mabaya na kuishi kulingana na mapenzi ya Mungu. Hekima ya kimungu inatufundisha kutofautisha mema na mabaya, lakini pia inatufundisha kuishi kulingana na mapenzi ya Mungu. Bwana tusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwa hiyo katika hiyo hekima ya kimungu, hiyo ndio tunatakiwa tuishi nayo. Tusizitafute hekima nyingine ambazo zinaweza kututoa katika kuishi katika mapenzi ya Mungu. Na hapo katika hekima ya kimungu tusome Yakobo sura ya 3 mstari wa 17. Yakobo sura ya 3 mstari wa 17. Hiyo ni aina ya kwanza ya hekima kwa utangulizi, ili tuje tuone hivyo vitu au hazina zilizofichika katika hekima. Yakobo 3 mstari wa 17.
Nitasoma Biblia inasema, lakini hekima itokayo juu kwanza ni safi, tena ni ya amani, ya upole, tayari kusikiliza maneno ya watu, imejaa rehema na matunda mema, haina fitina, haina unafiki.
Amina. Amina. Bwana tusaidie sana. Hiyo ni sifa ya hekima ya kimungu. Hekima ya kimungu kwanza ni safi, imetoka juu kwa Mungu, ni safi. Hekima ya kimungu inalenga kuleta amani, haina fitina na chuki. Hekima ya kimungu inampendeza Mungu. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo tunatakiwa tujue kwamba hekima ya kimungu hii ndio itakayotupelekea kuishi maisha matakatifu yampendezayo Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa ukiona mtu anaamua maamuzi yenye hila ndani yake au yenye fitina na chuki ndani yake, hiyo sio hekima ya kimungu. Hekima ya kimungu ni safi. Bwana Yesu asifiwe. Maneno yanasema kwamba kwanza hekima itokayo juu kwanza ni safi, tena ni ya amani, ni ya upole na tayari kusikiliza maneno ya watu, imejaa rehema na matunda mema, haina fitina. Hiyo ndio hekima ya kimungu. Sifa za hekima ya kimungu ni hizo. Inahitaji amani, haitaki shari na mtu. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo hiyo ni hekima ya kwanza, aina ya kwanza ya hekima. Aina ya pili ni hekima ya kidunia. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua haya maneno hayana faida kwetu hapa tu. Faida yake ni mpaka huko nje tutakapotoka hapa. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo tusije tukajengea kanuni kwamba haya ni kwa ajili tu ya hapana. Neno linalotoka hapa ni hapa na mpaka huko baadaye. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo tuelewe maneno ya Mungu, tusiyakariri, tusiikariri madhabahu, tuyachukue kama mafundisho yatakayotusaidia hapa mpaka huko tutakapopata kuishi. Bwana tusaidie sana. Amina. Aina ya pili ni hekima ya kidunia. Hii ni maarifa ya dunia ambayo hayafuati mapenzi ya Mungu. Wakati mwingine hutumika vibaya. Hekima ya kidunia haifuati mapenzi ya Mungu, na mara nyingine inatumika vibaya, na huko kutumika vibaya matokeo yake ndio italeta kuvunja au kutokufuata mapenzi ya Mungu. Bwana tusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa katika hayo tunatakiwa tuwe macho, tuangalie. Kwa mfano ukiangalia zile sigara zile zimeandikwa ni hatari kwa afya yako, si ndio? Ile ukiisoma vile ile unakuwa umeelewa. Hayo ni maarifa, umeambiwa pale hii ni hatari kwa afya yako, ni maarifa hayo. Lakini ufahamu na namna ya kuitumia hekima hapo vizuri ni namna gani? Maana yake umeshajua ni hatari, sasa inahatarishaje maisha yako? Ukijua hilo, hamna mtu atakaye kulazimisha kukuzuia. Bwana asifiwe sana. Niseme sisi tunaelewa kufundishwa, tunafundishwa mahali hapa, tunaelewa kwamba kusoma biology au physics itakusaidia kufika combination ambayo unaitaka. Ili uwe daktari lazima upite masomo ya sayansi, hiyo unalielewa. Lakini ni namna gani ufanyeje, yani unafanyaje ili ufikie huko kwenye udaktari, ufikie huko kwenye udaktari na upaishi vizuri? Bwana tusaidie sana.
Maana yake hekima inaenda na maarifa, hekima inaenda na ufahamu, hekima inaenda na busara. Bwana tusaidie sana. Lakini katika mambo yote hayo, hekima ya kweli ni ile inayofuata mapenzi ya Mungu. Ukiona katika hayo maarifa yapo, ufahamu upo na busara ipo, lakini imevunja mapenzi ya Mungu, basi hiyo ni hekima ya kidunia. Bwana tusaidie sana. Amina. Basi tusome Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 19. Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 19.
Wakorinto wa kwanza sura ya 3 na mstari wa 19, Biblia inasema, maana hekima ya dunia hii ni upuzi mbele za Mungu, kwa maana imeandikwa, yeye ndiye awanasaye wenye hekima katika hila yao.
Amina. Bwana tusaidie sana. Hekima ya dunia hii ni upuuzi mbele za Mungu, haina faida mbele za Mungu. Bwana tusaidie sana. Mtu asije akajidanganya akatumia hila akasema hapa nimemdanganya hivi mama ili nipate hiki. Ni faida kwako kwa wakati huu, lakini kuna hila ndani yake. Hiyo ni upuuzi mbele za Mungu. Bwana tusaidie sana. Mtu asije akatumia hila kupata faida baadaye akijua ametumia hekima nzuri. Hiyo ni hekima ya kidunia. Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma, tusome tuelewe na tujue namna ya kutumia tulivyovisoma. Bwana tusaidie sana. Tusije tukatumia hila ili kuonyesha kwamba tulielewa tulivyovisoma au tulivyoambiwa, lakini kumbe hatukuelewa. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo tunasoma tuelewe vizuri, na Mungu atusaidie tupate busara za kuyatumia haya tunayofundishwa hapa, kusudi huku mbeleni tutumie hekima safi, tusitumie hila. Maana hila maana yake ni udanganyifu. Unatumia ujanja ujanja ili uonekane mwenye hekima, lakini kumbe ni hekima ya kidunia. Hiyo ni upuuzi mbele za Bwana. Bwana tusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Basi sasa tuangalie hizo hazina zilizositirika katika hekima ni zipi? Hazina zilizositirika katika hekima ni zipi? Hazina ya kwanza ni kupewa uwezo, uwezo sio uwezo, ni kupewa uwezo wa kupokea mafunuo ya siri za Mungu na mambo yasiyojulikana kwa jinsi ya kibinadamu. Hazina ya kwanza au kitu cha kwanza cha thamani ambacho kimejificha katika hekima ni kupewa uwezo wa kupokea mafunuo ya siri za kimungu na za mambo yasiyojulikana kwa jinsi ya kibinadamu. Bwana tusaidie sana. Hawezi mtu akapewa siri zinazotoka mbinguni au siri za kimungu kama hana hekima ndani yake. Bwana tusaidie sana. Ni vigumu mtu kupewa haya mafunuo ya siri. Najua wapo watu ambao mara nyingi Mungu anawatumia kwa ajili ya faida ya watu, kwa ajili ya faida yao, kwa ajili ya faida ya nchi, kwa kuwapatia siri ambazo sio rahisi kila mmoja kuzipata. Wapo hao watu. Lakini ni kigezo gani Mungu anaangalia kuwatumia wale watu? Bwana Yesu atusaidie sana. Ni vigumu mtu asiyekuwa na hekima kupewa siri ya kimungu au siri ambayo ni mafunuo ya mambo ambayo sio ya kibinadamu, sio rahisi kuyatafsiri kibinadamu. Mambo kama haya hapewi mtu asiyekuwa na hekima. Kwa hiyo tuone umuhimu wa kutembea na kuishi katika hekima ya kimungu. Bwana tusaidie sana. Hekima ya kimungu, mahali pengine kwenye Biblia panasema kumcha Bwana ni chanzo cha nini? Na ufahamu na nini. Ukisoma kwenye Mithali nafikiri ni mambo mengi yameelezwa hapo. Chanzo cha hekima ya kweli na maarifa na ufahamu ya kweli, hayo chanzo chake ni kumcha Mungu. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo katika kumcha Mungu, hapo ndio chanzo cha kuipata hiyo hekima ya kweli. Bwana tusaidie sana. Hekima ya kweli chanzo chake ni kumcha Mungu. Kumcha Mungu ni nini? Ni kumtumikia Mungu kwa uaminifu. Kumcha Mungu ni kuepukana na uovu. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo wapendwa katika Bwana, tunaishi hapa lakini tunayo future mbele. Bwana tusaidie sana. Maisha yetu tunahitaji tuishi kwa hekima ya Mungu. Bila hekima ya Mungu ni vigumu mtu kufanikiwa vizuri. Kuna namna utafanya maamuzi kibinadamu, Bwana atusaidie sana. Lakini hekima ya kimungu haina mwisho. Bwana atusaidie. Amina. Kwa hiyo sasa kupewa uwezo wa kupokea mafunuo ya siri za Mungu na mambo yasiyojulikana kwa jinsi ya kibinadamu. Hiyo.